بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. تأملات الفجر، mazingatio ya alfajiri. Imamu katika rakaa ya kwanza, katika yale ambayo ameyasoma na sisi tumeyasikiliza, ni makumbusho ya siku ya Kiyama. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Kila mtu anaiogopa yauma alqiyama, lakini kinachotakiwa si kuiogopa, li'annahu yawmun atin la mahala, kwa sababu ni siku ambayo itakuja haiepukiki. Kwa hiyo la kufanya ni kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo, wala si kuiogopa alafu ukaishia hapo. Msingi mmoja au miwili katika maandalizi ya siku ya Kiyama: da' kulla amalin la tuhibbu an tamuta alayhi wajtahid fi kulli amalin tuhibbu an yudrikaka almautu alayhi. Acha kila amali ambayo hupendi mauti ya kukute ukiwa unafanya amali hiyo. Da' kulla amalin la tuhibbu an tamuta alayhi au an yudrikaka almautu alayhi. Wacha kila amali ambayo hupendi mauti ya kukute ukiwa katika amali hiyo. Hakuna anayependa kufa akiwa yuko kwenye zinaa. Hakuna anayependa kufa akiwa yuko kwenye ulaji mirungi. Hakuna anayependa kufa akiwa anafanya maasiya. Kama hupendi kufa ukiwa katika hali hiyo, basi yaache haya matendo ambayo yanakufanya uchukie mauti, kwa sababu mauti yanakuja muda wowote. Wajtahid fi kulli amalin tuhibbu an yudrikaka almautu alayhi, najitahidi, ongeza bidii katika kila amal ambayo unapenda lau mauti yatakukuta kwenye hiyo amal, basi utaona kuwa umefariki katika njia sahihi. Kila mtu anapenda mauti yamkute akiwa katika khair, mauti yamkute angalau aweze kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Kama unapenda hivyo, kukithirisha kusema hilo neno wakati wa uhai wako ndio maandalizi ya kulipata wakati wa kifo chako. Kila mmoja anapenda angalau afe, hata yuko msikitini labda anaisoma Qur'an, watu waseme masha Allah, anaipata husna al-khatima. Basi jitahidi katika maisha yako uwe unaisoma sana Qur'an. Kila mmoja wetu anapenda angalau mauti yamkute amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, qaiman au raki'an au sajida. Ikiwa ndiyo hivyo, basi kithirisha kusali. Faqad ajra Allahu al-karimu adatahu bikarami anna man asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, ni kawaida ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anayeishi katika mfumo wa maisha fulani atakufa katika hali hiyo, na anayekufa katika hali fulani atafufuliwa vile vile kwenye hali hiyo. Ukifanya maandalizi kupitia haya mambo mawili, huenda ukaingia katika wale ambao wametajwa kwenye aya alizozisoma imamu kwenye rakaa ya pili, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ayyatuhan nafsu almutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, ewe nafsi uliyetulia, rudi kwa Mola wako mlezi. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kwa hiyo ili usalimike na faza ya yaumul faza'i akbar, ni lazima ufanye maandalizi ili upate bishara hii ambayo inimalizia katika suratul Fajr. Ta'ammulatul Fajr. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.